Kwenye line hapa tuko na mjumbe kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na swala ambalo linaonekana kwamba limetrendi. Klabu ya soka ya Simba wana jambo lao muda huu. Kwa hiyo ataenda kutuambia kwamba ni jambo gani ambalo anatarajia kwenda kufanya ndani ya muda huu. Bwana mjumbe, habari ya saizi?
Habari za sasa hivi ni salama. Habari za studio.
Huko sisi tuko vizuri, tunashukuru. Bwana, tumeambiwa katika klabu ya soka ya Simba mna jambo lenu saizi. Ni jambo gani hilo watu wamekaa na wanataka kujua? Je, ni Feisal au kuna jambo lingine? Maana kuna za chini chini inasemekana kwamba Feisal Salum mnamhitaji klabu ya soka ya Simba.
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi kuweza kuzungumza, lakini pia niwaambie mashabiki wa Simba saa 5 usiku leo tunaenda kutangaza jambo zuri, jambo ambalo litaenda kuwafurahisha mashabiki wa Simba, wadau wa soka nchini Tanzania, lakini sio tu wadau, hata wanachama na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Hili jambo litaenda kuwafurahisha, na hii ndiyo tafsiri ya neno la ubaya ubwela. Tumedhamiria, tumeweka nia na mipango yetu iko mipango mikakati kwa ajili ya kutengeneza kila jambo liende vizuri. Kuhusu Feisal, kuhusu Mpanzu, hayo ni mambo ambayo yataenda kuzungumza kwenye cabinet ya uongozi na kila kitu kitaenda kuwa sawa kulingana na maelezo ambayo walioweza kuyaandaa viongozi wa klabu ya Simba. Lakini kuhusu Mpanzu, nadhani kwenye mchezo wa shirikisho alikuwepo pale uwanjani Benjamin Mkapa, na alikuwepo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba alikuwepo Salim Abdallah Try Again, alishuka naye kwenye gari na pia aliingia naye kwenye uwanja, na cha kushangaza na ni jambo ambalo zuri, alionekana akiwa amevaa jezi ya Simba, lakini tu sio tu jezi ya Simba, lakini amevaa jezi lenye jina la Mpanzu. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitaenda kuwa sawa zaidi. Na kuhusu Mpanzu, sisi Simba tumeshamalizana nalo na tayari ameshapewa mkandarasi wa miaka 2, ataitumikia klabu ya Simba. Na kwenye kombe hili la shirikisho kwenye hatua ya makundi, kwa uwezo wa Mungu, Mpanzu atakuwepo na atacheza kwenye michezo ya shirikisho. Nikirejea kwenye swali vipi kuhusu Feisal? Feisal tunafahamu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, mchezaji mwenye taaluma ya soka nzuri. Kwa uchezaji wa Feisal na imani ya kwamba hakuna timu yoyote itakayokataa huduma za Feisal. Tafsiri yake ni kwamba Feisal ni mchezaji mzuri na kila club iliyokuwepo nchini Tanzania wanatamani kuwa na huduma ya Feisal. Vipi kuhusu kuja Simba? Vipi kuhusu viongozi wa klabu ya Simba? Zipo taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji. Kuna siku aliweza kulizungumza hilo kwenye mkutano wa bodi ya wakurugenzi kuhusiana na huduma ya Feisal. Lakini sisi kama viongozi wa klabu ya Simba hatuwezi tukalizungumza hilo na hatuwezi tukaliingiza moja kwa moja kwenye benchi la ufundi, hali ya kuwa bado hatujaweza kupata ushauri kutoka kwa kocha mkuu ambaye anaifundisha klabu ya Simba. Tukisema tuchukue maamuzi ya kutaka kuzungumza na Feisal au kumsajili Feisal pasipo kumshauri kocha mkuu Fadlu Davids, tutakuwa tumeenda kinyume. Kwa hiyo lazima tupate ripoti kwa mwalimu, huduma ya Feisal atahitaji kwenye kikosi cha Simba. Sisi tutaenda kuzungumza na Feisal. Na ukumbuke ya kwamba klabu ya Simba chochote kile kinachokihitaji kwenye ukanda huu wa CECAFA kwa Afrika Mashariki na Kati, Simba haiwezi ikakosa. Tulikuwa na uhitaji wa Elia Mpanzu, tumempata.
Tumekuwa na uhitaji wa Deborah Fernandez Mavambo, tumempata. Tulikuwa na uhitaji wa Christian Leonel Ateba, pia tumeupata. Kwa hiyo tukiwa na uhitaji wa jambo lolote lile kwenye klabu ya Simba, hakika kila kitu kitaenda kwa sawa, ndugu mwandishi.
Sasa kuna swala la Christian Ateba. Ateba ameonekana amefanya vizuri sana katika mechi alizocheza. Unazungumziaje performance yake yeye na anaweza kaongeza kitu gani katika kikosi chenu cha klabu ya soka ya Simba?
Kuhusu swala la Ateba, ndo ujue Simba huwa hatufanyigi makosa kwenye swala zima la usajili. Tumefanya usajili wa Ateba. Miongoni mwa wadau nchini Tanzania walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na Ateba. Wengi walienda mbali zaidi kusema kwamba tunaenda kumwacha tumeenda kumwacha Fredi Michael, tunaenda kumsajili mchezaji ambaye amefunga goli moja mechi 14 alizocheza. Wengine wanasema kwamba mchezaji tunaenda kumsajili ana assist nyingi kuliko magoli. Kwa kila mmoja anazungumza lake, lakini kitu pekee ambacho sisi viongozi wa Simba tulichokitazama kwanza, performance ya mchezaji. Swala la kushinda, swala la yeye kudevelop kwenye kikosi, hatuwezi tukaweka mategemeo kwa haraka zaidi huyo Ateba aweze kuja kutuonesha kwa haraka zaidi kile ambacho alichokuwa nacho. Tumemwamini na tutaendelea kumwamini, na kitu pekee ambacho ni washauri mashabiki wa Simba, tumemsajili Ateba kwa matarajio na kwa mafanikio na kwa maagizo ya mwalimu. Na huyu usajili wa Ateba ni kocha mwenyewe Fadlu ndo amesema kwamba nahitaji huduma ya Ateba. Kweli kile ambacho alichokiona kwa Ateba na ndo kile ambacho sasa hivi anakionesha kwenye viwanja vya mashindano. Amekuwa na performance nzuri, na kadri siku inavyozidi kuongezeka atakuwa na performance nzuri kulingana na falsafa ya mwalimu na benchi la ufundi, nini ambacho kinachokihitaji. Na wengi wanabeza sana benchi la ufundi la Simba. Nataka leo niwaambie kitu kimoja. Benchi la Simba la ufundi, moja kati ya benchi bora la ufundi ambalo Tanzania hii halijawahi kuwepo katika klabu zetu nchini Tanzania. Benchi la ufundi la klabu ya Simba kutoka nchini Morocco, tumeweza kumleta kocha msaidizi aliyekuwa chini ya kocha Mjerumani, lakini pia tumemleta video analysis hapo hapo kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Tumekuwa na kocha fitness wa hapo hapo Raja Casablanca, tumeenda kuwachukua. Kwa hiyo jinsi gani Simba tumewaleta walimu wenye uweledi kwenye soka barani Afrika. Tazama, jaribu kuutazama kwenda kwenye mzani wa Raja Casablanca na klabu ya Simba, utaona kabisa Simba tumedhamiria kuenda kuwachukua makocha wenye viwango vya juu. Kwa hiyo na imani kwa performance ya Ateba na tuna imani kwa ubora wa mwalimu tuliokuwa nayo, benchi la ufundi tuliokuwa na uweledi zaidi, hakika wana Simba msimu huu watakula mazuri zaidi na tutafanya makubwa barani Afrika.
Unazungumziaje performance ya Jean Charles Ahoua ambaye amecheza katika ligi kuu mechi 4, amefanikiwa kutoa assist 5, lakini pia amefunga magoli mawili. Ameonekana ni mmoja ya mchezaji ambaye anakuja vizuri sana. Ule wa MVP anataka kurudia na hapa Tanzania, ama mnaona bado ni mapema sana kuweza kulifikiria swala kama hilo kwa Jean Charles Ahoua?
Ukijaribu kumtazama Charles Ahoua alipotoka klabu ya Abidjan alikuwa MVP ligi ya Ivory Coast. Tafsiri yake ni kwamba kila tuliomsajili msimu huu wana uchembechembe wa kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ukimtazama Deborah Fernandez kikosi cha Simba, sisi tutaenda kuzungumza na Faisal. Na ukumbuke ya kwamba klabu ya Simba chochote kile kinachokihitaji kwenye ukanda huu wa CECAFA kwa Afrika Mashariki na Kati, Simba haiwezi ikakosa.
Tulikuwa na uhitaji wa Elia Mpanzu, tumempata. Tumekuwa na uhitaji wa Debora Fernandez Mavambo, tumempata. Tulikuwa na uhitaji wa Christian Leonel Ateba, pia tumeupata. Kwa hiyo tukiwa na uhitaji wa jambo lolote lile kwenye klabu ya Simba, hakika kila kitu kitaenda kwa sawa, ndugu mwandishi.
Sasa kuna swala la Christian Ateba. Ateba ameonekana amefanya vizuri sana katika mechi alizocheza. Unazungumziaje performance yake yeye na anaweza kaongeza kitu gani katika kikosi chenu cha klabu ya soka ya Simba?
Kuhusu swala la Ateba, ndo ujue Simba huwa hatufanyigi makosa kwenye swala zima la usajili. Tumefanya usajili wa Ateba. Miongoni mwa wadau nchini Tanzania walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na Ateba. Wengi walienda mbali zaidi kusema kwamba tunaenda kumwacha tumeenda kumwacha Freddy Michael, tunaenda kumsajili mchezaji ambaye amefunga goli moja mechi 14 alizocheza. Wengine wanasema kwamba mchezaji tunaenda kumsajili ana assist nyingi kuliko magoli. Kwa kila mmoja anazungumza lake, lakini kitu pekee ambacho sisi viongozi wa Simba tulichokitazama kwanza, performance ya mchezaji. Swala la kushinda, swala la yeye kudevelop kwenye kikosi, hatuwezi tukaweka mategemeo kwa haraka zaidi huyo Ateba aweze kuja kutuonesha kwa haraka zaidi kile ambacho alichokuwa nacho. Tumemwamini na tutaendelea kumwamini, na kitu pekee ambacho ni washauri mashabiki wa Simba, tumemsajili Ateba kwa matarajio na kwa mafanikio na kwa maagizo ya mwalimu. Na huyu usajili wa Ateba ni kocha mwenyewe Fadlu ndo amesema kwamba nahitaji huduma ya Ateba. Kweli kile ambacho alichokiona kwa Ateba na ndo kile ambacho sasa hivi anakionesha kwenye viwanja vya mashindano. Amekuwa na performance nzuri na kadri siku inavyozidi kuongezeka atakuwa na performance nzuri kulingana na falsafa ya mwalimu na benchi la ufundi, nini ambacho kinachokihitaji. Na wengi wanabeza sana benchi la ufundi la Simba. Nataka leo niwaambie kitu kimoja. Benchi la Simba la ufundi, moja kati ya benchi bora la ufundi ambalo Tanzania hii halijawahi kuwepo katika klabu zetu nchini Tanzania. Benchi la ufundi la klabu ya Simba kutoka nchini Morocco tumeweza kumleta kocha msaidizi aliyekuwa chini ya kocha Mjerumani, lakini pia tumemleta video analysis hapo hapo kwenye kosi cha Raja Casablanca. Tumekuwa na kocha fitness wa hapo hapo Raja Casablanca, tumeenda kuwachukua. Kwa hiyo jinsi gani Simba tumewaleta walimu wenye uweledi kwenye soka barani Afrika. Tazama, jaribu kuutazama kwenda kwenye mzani wa Raja Casablanca na klabu ya Simba, utaona kabisa Simba tumedhamiria kuenda kuwachukua makocha wenye viwango vya juu. Kwa hiyo na imani kwa performance ya Ateba na tuna imani kwa ubora wa mwalimu tuliokuwa nayo, benchi la ufundi tuliokuwa na uweledi zaidi, hakika wana Simba msimu huu watakula mazuri zaidi na tutafanya makubwa barani Afrika.
Unaizungumziaje performance ya Jean Charles Ahoua ambaye amecheza katika ligi kuu mechi 4, amefanikiwa kutoa assist 5, lakini pia amefunga magoli 2. Ameonekana ni mmoja ya mchezaji ambaye anakuja vizuri sana. Ule wa MVP anataka kurudia na hapa Tanzania, ama mnaona bado ni mapema sana kuweza kulifikiria swala kama hilo kwa Jean Charles Ahoua?
Ukijaribu kumtazama Charles Ahoua alipotoka klabu ya Abidjan alikuwa MVP ligi ya Ivory Coast. Tafsiri yake ni kwamba kila tuliomsajili msimu huu pate ripoti kwa mwalimu, huduma ya Faisal atahitaji kwenye kikosi cha Simba, sisi tutaenda kuzungumza na Faisal. Na ukumbuke ya kwamba klabu ya Simba chochote kile kinachokihitaji kwenye ukanda huu wa CECAFA kwa Afrika Mashariki na Kati, Simba haiwezi ikakosa.
Tulikuwa na uhitaji wa Elia Mpanzu, tumempata. Tumekuwa na uhitaji wa Deborah Fernandez Mavambo, tumempata. Tulikuwa na uhitaji wa Christian Leonel Ateba, pia tumeupata. Kwa hiyo tukiwa na uhitaji wa jambo lolote lile kwenye klabu ya Simba, hakika kila kitu kitaenda kwa sawa, ndugu mwandishi.
Sasa kuna swala la Christian Ateba. Ateba ameonekana amefanya vizuri sana katika mechi alizocheza. Unazungumziaje performance yake yeye na anaweza akaongeza kitu gani katika kikosi chenu cha klabu ya soka ya Simba?
Kuhusu swala la Ateba, ndo ujue Simba huwa hatufanyigi makosa kwenye swala zima la usajili. Tumefanya usajili wa Ateba. Miongoni mwa wadau nchini Tanzania walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na Ateba. Wengi walienda mbali zaidi kusema kwamba tunaenda kumwacha tumeenda kumwacha Freddy Michael, tunaenda kumsajili mchezaji ambaye amefunga goli moja mechi 14 alizocheza. Wengine wanasema kwamba mchezaji tunaenda kumsajili ana assist nyingi kuliko magoli. Kwa kila mmoja anazungumza lake, lakini kitu pekee ambacho sisi viongozi wa Simba tulichokitazama kwanza, performance ya mchezaji. Swala la kushinda, swala la yeye kudevelop kwenye kikosi, hatuwezi tukaweka mategemeo kwa haraka zaidi huyo Ateba aweze kuja kutuonesha kwa haraka zaidi kile ambacho alichokuwa nacho. Tumemwamini na tutaendelea kumwamini, na kitu pekee ambacho ni washauri mashabiki wa Simba, tumemsajili Ateba kwa matarajio na kwa mafanikio na kwa maagizo ya mwalimu. Na huyu usajili wa Ateba ni kocha mwenyewe Fadlu ndo amesema kwamba nahitaji huduma ya Ateba. Kweli kile ambacho alichokiona kwa Ateba na ndo kile ambacho sasa hivi anakionesha kwenye viwanja vya mashindano. Amekuwa na performance nzuri na kadri siku inavyozidi kuongezeka atakuwa na performance nzuri kulingana na falsafa ya mwalimu na benchi la ufundi, nini ambacho kinachokihitaji. Na wengi wanabeza sana benchi la ufundi la Simba. Nataka leo niwaambie kitu kimoja. Benchi la Simba la ufundi, moja kati ya benchi bora la ufundi ambalo Tanzania hii halijawahi kuwepo katika klabu zetu nchini Tanzania. Benchi la ufundi la klabu ya Simba kutoka nchini Morocco tumeweza kumleta kocha msaidizi aliyekuwa chini ya kocha Mjerumani, lakini pia tumemleta video analysis hapo hapo kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Tumekuwa na kocha fitness wa hapo hapo Raja Casablanca, tumeenda kuwachukua. Kwa hiyo jinsi gani Simba tumewaleta walimu wenye uweledi kwenye soka barani Afrika. Tazama, jaribu kuutazama kwenda kwenye mzani wa Raja Casablanca na klabu ya Simba, utaona kabisa Simba tumedhamiria kuenda kuwachukua makocha wenye viwango vya juu. Kwa hiyo na imani kwa performance ya Ateba na tuna imani kwa ubora wa mwalimu tuliokuwa nayo, benchi la ufundi tuliokuwa na uweledi zaidi, hakika wana Simba msimu huu watakula mazuri zaidi na tutafanya makubwa barani Afrika.
Unazungumziaje performance ya Jean Charles Ahoua ambaye amecheza katika ligi kuu mechi 4, amefanikiwa kutoa assist 5, lakini pia amefunga magoli